Stephen Kalonzo Musyoka, mwana wa Kiveti, yale ulifanyia Raila 2007, ukaiba chama cha ODM Kenya kupitia kwa Manzo Danson Manzo, ilikuwa mbaya, ulikuwa na nia mbaya, alafu ukapita katikati ukabeba vice president Kibaki akaibia Raila kura. Hiyo ndio inakucost. Stephen Kalonzo Musyoka, mwana wa Kiveti, upresidents, kutafuta upresidents lazima ukuwe na pesa. Hauna pesa, umaskini mingi. Ni ngumu. Umeita mkutano Harambee, watu watoe pesa. Ni watu wa Ukambani tu wamekuja na sio wote. Kama watu wa Central, masemeji wa Kikuyu walikuwa wanakupenda, wanakutambua, wangekuja billionaires wangekuja kwa kumwagia millions millions. Hakuna mtu amekuja sababu wanaona ni mchezo. Na nimekwambia Stephen Kalonzo Musyoka, mwana wa Kiveti, hii kiti ya Malombe, governor Kitui anaenda nyumbani. Hiyo ndio kiti iko. Imagine tukienda uchaguzi next year August tarehe, it will be on a Tuesday tarehe 10, unatumwa nyumbani, utasahaulika kwa siasa kabisa. It will be the end of you. Maneno ya siasa, Kalonzo Musyoka, tafuta namna ushikilie. Ni kama vile naambia Matiang'i wetu. Matiang'i, kuna kiti Nairobi hapa, hiyo itapigiwa asubuhi. We need a mature person aongoze Nairobi kama gavana wa Nairobi. Hii ingine hata ukiangalia kuna kura kuna. Ni ile tu kusimama tu kujionyesha kusimama. Kama unataka pahali utashikilia after uchaguzi, kiti Nairobi Matiang'i. Nimekwambia vizuri. Ingine nimeona kwetu wa Kisii. Chameni, chameni. Huyu Muhindi na ni mtu wa Nyaribari Chache anaitwa Zaheer Jhanda. Ni mwanaume. Wakisii wanamupiga ati we ni Muhindi. Muhindi namna gani na ni Mkenya? Hiyo ni kama kusema Babu Owino msaliwa Muhindi na baba yake kutoka Bombay, Mududli Badadli. Tuambie babu sio Mkenya. Hapana. Eh? Huyu Muhindi ni mchapakazi. Nimeona Wakisii wengi wakilalamika ati mbona anatoa 5000 kwa kila mtu. Anatoa 5000 sababu pesa ni yake, acha kuomba. Wewe toa mingi, kama anatoa 5000, wewe ongeza yake ikuwe 10,000 wapeane. Inakuumia nini? Wivu mbaya. Na nimesema Zaheer Jhanda rafiki yangu, 10 bila break, 10 bila break. Tukija kwa gavana wetu mpendwa. Saa hii atanyorosa Machogu. Machogu ni vunda nimesema mara mingi akiwa CS for Interior. Hata nafasi ya walimu alikuwa ameachia Gachagua, nafasi yote alikuwa anauza. Ni mtu bure. Atoshi. Amekuwa mbunge wa Nyaribari, hakuna hata barabara alitengeneza. Saa hii ndio huyu mbunge Manduku anajaribu kutengeneza barabara. Ni mtu bure. Hata iko kwao pahali alipata 23,000 votes. Saa hii hawezi fika hata 14,000. Watu wa Nyaribari Masaba wamemkataa. Simba atafagia kufagia. Ile alipata kwetu Bobasi Kisii 5000 ni kama 200,000 votes atapata. Hakuna pahali Simba kufagia. Usipishane na Simba. Wakisii wetu vimtoto vidogo vinakuwa na matusi mingi kwa Simba Arati. Simba ni taya, Simba ni Simba. Simba ni Simba. Usitani Simba amenyeshewa utanie ni paka. Simba ni Simba. Saa hii hata ndio ile kura Chris Obura alipata huko ya Kisii mzima sana sana Bobasi. Simba alipata 56,000. Saa hii Simba atapata zaidi ya 100. Kura ya Bobasi yote tuko united. Ne? Ndani ya Simba Arati. Hakuna mwenye kutoa Simba Kisii. Hakuna. Tunataka tu line up ya women rep, ametupea mwelekezo. Women rep ni yule daktari kutoka Bonchari. Yule ndio mama tutapigia women rep. Ikiwa wewe ni mama kama Janet Ong'era, unajua tuko na governor. Saa ingine wewe ni mwakili lakini tumia akili. Ukiwa wewe umetoka Bobasi, pahali natoka. Governor wetu anatoka Bobasi. Hatuwezi tukakuwa na women rep at the same time tukue na governor. Use common sense. Wachana na hiyo maneno. Huyo na Nyakona, Roselyn Nyakona, yeye ndiye atakuwa women rep yetu. Eh? Hiyo ni ukweli. Rafiki yangu Tonya Toto ata make history kukuwa the first elected female Bonchari na atafanya maendeleo kuliko mwanaume yote. Hiyo ni ukweli ya mambo. Eh? Simba atafagia kufagia. Mtoto hapa kutusi Simba, kutusi Simba, ati nekebeya. Simba ni taa inang'ara. Kura yote. Nyaribari nani ataongoza? Nyaribari yote, Nyaribari Chache ni Simba. Nyaribari Masaba ni Simba. Bomachoge yote ni Simba. Bomachoge Borabu Chache, South Mugirango, Bonchari yote.
Hata hivyo Getutu, hapa Getutu wanataka kulipisha walipe deni, sababu tulipigia Ongwae mara mbili, na sisi ndio tulifanya Ongwae kupitia kwa Chris Obure, yeye ndiye alimleta kwa politics, na hiyo ni ukweli yetu. Tutamaliza abantu ba Nyaribari, watu wa Nyaribari ongojea 2032 sisi tutarudisha mkono yote, Umunyaribari ndiye atakuwa governor. So msijaribu hapa hata kuharibu. Ambia Machogu atulie, atulize poli, aende retirement. Kwisha. Sasa hii we need young people, hatuchagui wazee. Maneno ya wazee tumesahau. Ndio hiyo ukweli ya mambo. President anaenda yake, akimaliza ni Kindiki. Maneno ya kutanganya Wetangula hapa, wachana kutanganya Wetangula, kutanganya kama mtoto. The next 60 president, na nimesema mara mingi, ni ndugu yangu Professor Abraham Kithure Kindiki. Yaani Abraham Kithure Kindiki AKK. Ndio hiyo. Hakuna kitu ingine. Tukienda uchaguzi, yeye atakuwa na resources ya kukampeni kutoka 2027 mpaka 2032. Money talks, the bullshit walks away, man. Hiyo ndio hiyo ukweli. Kazi mo baby, kazi mo. Hizi kazi. Ruto ni mbili. Na mimi ni yangu moja. Naingia bunge. Kindiki four term. Akimaliza hii ndiye anaenda yake mbili. Simba Arati ni mbili. Sairi Chanda ni mbili. Hiyo ni ukweli ya mambo. Abantu ba Nyaribari tiko bochingo bonge. Mokona kong'ainuga. Omoindi Sairi Chanda nero kogamba seino naende okogamba buya mono. Tikana goteba ng'a no oino omonyaribari oino. Nyoko nyoko. Aye kazi mo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.